Kwa taarifa kaunti ya Trans Nzoia, Mike Msikoyo akituarifu kwa uchaguzi wa chama cha Ford Kenya cha kutafuta mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia umekumbwa na utata. Hii ni baada ya wahuni wanaodaiwa kutumwa na mgombea mmoja wa kiti hicho kuvuruga na kuwavamia wapinzani wake.
Uchaguzi huu ulioratibiwa kufanyika hii leo kwa mujibu wa mgombea aliyevamiwa Wafula Mtacho uliendelea vyema eneo bunge la Kiminini na akachaguliwa na wanachama wa maeneo bunge matano ya chama hicho kuwa mwenyekiti mteule wa chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia.
Kuna notice ya chama ambayo ilitoka tufanye election ya county na kaseti date ya leo. So officials wa chama from sub branches zote tano wamekutana hapa na chairmans wao na wakanichagua mimi.
Na sisi ndio kama watu delegates, watu sita kutoka every sub branch ndio wako na liberty na authority ya kuchagua kiongozi chairman wa county.
Hata hivyo, maji yalibadili mkondo muda mfupi tu baada ya zoezi hilo kutamatika. Kulingana na Mtacho, mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi aliingia kwenye mkutano huo akiwa ameandamana na vijana waliomvamia na kumjeruhi vibaya.
So Ferdinand wakati amekuja na goons wake, kama mheshimiwa tulimkubali akakuja ndani. Hatukujua nia fiche yake, na akaweka watu wakatupiga. Wakatupiga, I'm the casualty you can see. Eh? So I don't know why Ferdinand had to organize watu wanipige kwa election ya chairmanship. Eh? Wamenitoa meno, wameniumiza the way you see. Eh?
Tulialika Ferdinand Wanyonyi akuje kama anataka uchaguzi kiketi, hakukuja. Badala ya kukuja amekuja na makundi kuanza kutupika.
Ni madai ambayo mbunge huyo amejitenga nayo, akidai kuwa ziara yake kwenye mkutano huo ilikuwa kubaini kilichokuwa kikiendelea na walioanzisha vurugu hiyo hawakuwa kwenye msafara wake.
I decided to go with my friends to see what is happening. In fact, you can imagine, they were not even in town center, somewhere in Kiminini, in a place you and I don't even know. And I was surprised that they had gone to a school or a church and don't know what they were doing there. So when we got there, I was shocked that they said now panicking, running around the place, and there was a confusion. Some people now started now hitting each other, which is actually is not very good.
Kiongozi huyo ameishtumu kamati ya kitaifa ya chama cha Ford Kenya kwa kuchangia misukosuko inayokumba chama hicho.
And I want to inform the management of Ford Kenya, whatever happened here is not procedural.
Yes.
Zero. They will have to come back. We'll agree with them to come back after we are finished with the arrangements.
Kauli yake imetiliwa mkazo na aliyekuwa mwakilishi wadi maalum Rogers Barasa, ambaye ameshtumu kinara wa chama hicho Moses Wetangula kwa madai ya kuteka nyara chama hicho.
Party leader wa chama cha Ford Kenya ameenda amejifungia kule Nairobi, amesahau ya kwamba hapa chini kuna watu ambao walifanya wakamshikilia akafika mahali penye yako pale juu. Ndiposa unaona watu wana react the way wame react hivi. Na ukiangalia vile hata watu wana react ni kama ambaye ni mwanzo. Hii ndio mwanzo.
Mike Msikoyo, West TV kutoka wadi ya Nabiswa, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.